Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata katika chaneli hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Na hii simulizi inaitwa Maisha ya Magdalena, na hii ikiwa ni sehemu ya nne, yani part 4. Sehemu ya tatu tulipoishia, tuliona Bi Devota akiwa anaendelea kumsaka Magdalena ili aweze kuangalia kama anaweza kumpata. Maanake ni wiki 2 ambazo zimepita hajamuona Magdalena pamoja na mjukuu wake. Sasa ikabidi aanze kutoka kule Mwasonga anakuja Iyengamulilo pale pale kwa mkulima wake ambapo alipopapendelea yeye mwenyewe Magdalena kukaa, na hatimaye baada ya kufika pale akakuta hayupo. Alivyoenda kwa kijana wake akamwambia kwamba pale kwa shemeji nimemfukuza kwa sababu hataki kufanya kazi Magdalena huyu. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515. Karibu sasa tuianze sehemu yetu ya nne, yani part 4 ya simulizi hii iitwayo Maisha ya Magdalena. Ukapita mwezi mmoja akiwa bado anaendelea kuishi katika lile lile boma la nyumba ambalo lililoisha, lakini bado halijaezekwa, akiwa anaendelea kula maandazi ambayo mabosi wanatupa pamoja na mikate mikate, mamiwa yanayotoka katika soko lile la Iyengamulilo. Lakini kwa vile pale sehemu ambapo alipokuwa anaishi katika hilo boma la nyumba, maanake kulikuwepo na kisima ambacho kilikuwa na maji, lakini ingawa yalikuwa ni maji ya chumvi, lakini alikuwa akimpatia mtoto hivyo hivyo. Wakaendelea kuishi ndani ya mwezi mzima, hawakumpata Magdalena. Wanaendelea kumtafuta, hawajajua ni wapi alipo, kwa sababu ameenda pembeni mwa mji, kwa hiyo hawajui kwamba yuko sehemu gani. Moja kwa moja ikabidi aanze kuandaa tangazo ambalo anaweza kulipeleka kwa watu wa serikali ili nao waanze kutafuta namna ya kuweza kumpata huyu binti.